Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ikhwatal iman, uhayyikum bi tahiyatil islam, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nas'al Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman tanzilu alayhimus sakina wa tahuffuhumul malaikatu taghshahum rahma wa yadhkuruhumullahu fi man indahu. Amin, amin, amin. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husaini sanna 61 radhiyallahu ta'ala anhu. Leo maudhui kuu ni mawqifu ahli sunna wal jamaa min Yazidi ibn Muawiya, msimamo halisi wa ahli sunna wal jamaa kwa Yazidi ibn Muawiya. Katika kadhia hii tulinukuu maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, anasema watu annasu fi Yazida tarafani wa wasatun, watu katika swala la Yazidi kuna kambi mbili zinavutana kweli kweli, na kuna kambi moja ya kati na kati. Kambi ya kwanza tulisema ni wale ambao wanamtetea sana kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo, kiasi ambacho wanamfikisha katika kilele cha utume na kwamba yeye hana ni ana isma, subhanallah. Na kundi la pili wanamchukia kupita kiasi, yani wanamchukia sana, ni hasimu wao mkubwa sana. Kwa hiyo wanamkufurisha na wanamuona yeye ni mnafiki aliyekuwa anadhihirisha Uislamu, lakini yeye ni kafiri. Kila huma la yajuz, zote mbili hizo hazijuzu. Kwa hiyo msimamo wa Ahlus Sunna Jamaa ni msimamo wa kati na kati. Kwa hivyo leo tunaingia katika nukta inasema nahyu an la'ni Yazida, katazo la kumlaani Yazid. Anasema mwandishi wa kitabu chetu Sheikh Muhammad ibn Uthman al-Khamis ya kwamba walaalla min ahammi al-umuri allati waqa'at fi zamani Yazid waqa'atu al-Harra, huenda miongoni mwa mambo makubwa yanayopelekea hili ni lile ambalo lilitokezea katika zama zake za Yazidi, nalo ni ile tukio la waqa'atul Harra. Waqa'atul Harra wa qitalu Abdullah, Na ile kumpiga kwa maana kupambana na Abdullah ibn Zubairi, wa qatl al-Husayn ibn Ali, na kumuua al-Husayn ibn Ali. Huenda haya mambo ndiyo ambayo yanapelekea huyu bwana kuweza kulaaniwa. Wabisababiha, na kwa ajili hiyo, hunaka man yujawizu laana Yazid ibn Muawiya, wako ambao wanajuzisha kulaaniwa kwa Yazid ibn Muawiya, wa hunaka man yamna, na wako ambao wanazuia. Sasa hili tukio la waqa'atu Harra, Harra ni eneo ambalo lipo karibu na mji wa Madina. Eneo hilo ndo ambalo walipigana, tokea fitna katika eneo hilo, na mzozo huu ulikuwa baina ya Yazidi na watu wa Madina, jeshi la Yazidi na watu wa Madina. Wanachuoni wanasimulia katika vitabu mbalimbali, akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, Ibn Kathiri anazungumza, na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika fatawa yake pia ameingiza na kuzungumzia swala hili. Tukio hili ni baada ya baadhi ya watu katika mji wa Madina, sema alitokezea kukataa kuwa chini ya kuongozwa na Yazid ibn Muawiya kwa tuhuma ambazo wao waliona kwamba huyu hafai kwa sababu ya uasi na maasi ambayo anafanya, hastahiki kuongoza. Kwa hiyo hali hiyo ikajitokeza. Kwa hivyo na yeye baada ya kutokezea hali hii, likatumwa jeshi katika mji wa Madina katika kupambana na mazingira haya. Hali hiyo ilisababisha vifo vya baadhi ya maswahaba na watoto wa maswahaba. Hali hiyo ilisababisha baadhi ya vifo vya watoto wa maswahaba katika mji wa Madina katika kipindi hicho. Kwa hiyo hiyo ndio tukio la Waqa'atul Harra, ni eneo hilo ambalo palitokea fitna hiyo na watu wakapambana. Ukiangalia kitabu chetu amesema chini hapo, wadhalika lamma kharaja ahlul madina ala Yazida fastabaha almadina thalatha ayami. Na hiyo ni kwa sababu watu wa Madina walitoka katika kumtii Yazidi kama kiongozi, basi na yeye akapambana nao kwa kumwaga damu katika mji wa Madina kwa muda wa siku tatu. Kwa anasema mwandishi, huenda kwa tukio hilo ikawa ni sababu ya watu ambao wanaruhusu au wamejuzisha kulaaniwa kwa Yazid ibn Muawiya. Sasa tutazame hoja za msingi ambazo zinasemwa hapa, kwa nini wanamlani. Anasema wabisababi hunaka man yujawizu laana Yazid bin Muawiya wa hunaka man yamna, wako wanaojuzisha kulaaniwa Yazid ibn Muawiya na wako ambao wanazuia. Walladhi yujawizu laana Yazid yahtaju an yuthbita thalathata umuri, wale ambao wanaojuzisha kulaaniwa kwa Yazid ibn Muawiya basi ni vema wakathibitisha mambo makuu matatu. Wathibitishe. Anasema al-amru al-awwal, jambo la kwanza ambalo watuthibitishie, an yuthbita annahu kana fasika, wathibitishe kwa hoja, dalili za wazi kwamba huyu mtu alikuwa ni fasiki. Wathibitishe kwa hoja Kwamba huyu mtu alikuwa ni fasik. Hilo ni kauli ya mwanzo ambayo mwandishi anatuambia tuthibitishiwe wazi kwamba huyu bwana alikuwa ni fasiki. Kauli ya kwanza hiyo. Amma al-amru thani, jambo la pili, an yuthbita annahu lam yatub min dhalika alfisqi. Jambo la pili, wathibitishe kwamba yeye kwa ufasiki huo hakuweza kutubia. Wathibitishe kwamba yeye kwa ufasiki huo hakuweza kutubia. La kwanza wathibitishe kwamba kweli ni fasiki, lakini la pili wathibitishe kwamba hakutubia kwa ufasiki huo alikuwa nao. Fa innal kafira idha taba taba Allahu alayhi, kwani kafiri atapotubia karejea kwa Mola, basi Allah anapokea toba yake. Fa kaifa alfasiqu, vipi kwa mtu ambaye ni fasiki? Ikiwa kafiri yeye akirejea kwa Mola wake, Allah tabaraka wa taala anamkubalia toba yake hiyo. Sasa ikiwa kafiri anakubalia toba yake hiyo, kwa nini basi huyu fasiki na yeye asikubaliwe toba yake? Fasiki manake si kafiri, lakini ni fasiki. Lakini kafiri akirejea kwa Mola wake anakubaliwa. Kwa nini sasa fasiki asikubaliwe toba yake? Swala ambalo shekhe analiuliza wale ambao wanajuzisha kumlaani Yazid. Al-amru thalith, jambo la tatu, an yuthbita jawaza la'ni al-muayyan, athibitishe kujuzu kulaaniwa kwa maiti al-muayyan. Athibitishe kwamba huyu maiti huyu ana stahiki kulaaniwa. Naomba kidogo nifanue paeleweke. Al-muayyan, al-maitu al-muayyan inajumuisha ima kafiri au Muislamu, na kafiri hasa ndio alikusudiwa hapa. Tunajua Allah tabaraka wa taala amezungumza kwenye Qur'ani wale wote ambao wamekufa hali ya kuwa makafiri, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Sasa anaposema almaitul muayyan, manake kuna kauli ya wazi kwa Allah, kuna kauli ya wazi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kafiri yule amelaniwa, ambaye ameainishwa. For example Firauna, yani mtu kwa jina lake hasa huyu fulani amelaniwa. Ile jumla anayekufa kafiri, mimi na wewe tunamjua kwamba huyu amekufa kafiri. Kwa hivyo aliyeainishwa inajuzu kulaani kwa maiti almuayyan. Anasema wala yajuzu la'nu almayit almuayyan alladhi lam yal'anhu Allahu wala rasuluhu, haijuzu kwa maiti almuayyan, yani kafiri. Sasa hapa nakusudia kafiri aliyekufa, ambaye kafiri huyo haikuja kauli ya wazi kwake moja kwa moja ya Allah wala mtume kwamba amelaaniwa. Li'annahu qad thabata 'ani nabii sallama, kwani imethibiti kwa mtume sallama annahu qala, kwamba mtume sallama amesema la tasubbu al-amwata, msi watukane maiti, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, kwani wao wameshayaona, wameshafikia, wameshayaendea, wameshayakashifu na kuyaona yale ambayo wameyatanguliza. La tasubbu al-amwata, msi watukane maiti, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, wao tayari wameshayaona yale ambayo wameyatanguliza. Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi akhrajahu al-Bukhari fi sahihi kitabu janaiz Babu ma yanha an sabbil amwat, hadithi nambari 1394. Wa dinu llahi lam yakum ala sabbi wa inma qama ala makarim al akhlaqi, dini ya Allah haikusimama kwa kutukana, ila dini ya Allah inahimiza kadiri itakavyowezekana kuwa na tabia nzuri. Kwa nini umlani? Kama yeye amelaniwa na Allah, basi tuache hukumu hiyo kwake Allah siku ya Kiyama. Kwa nini wewe usimame kila pahala laana? Kwa nini useme hivyo? Fasabbu laysa min dini llahi tabaraka wa taala fi shay'in, kutukana si katika dini ya Allah tabaraka wa taala katika jambo lolote. Bal qala ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bali amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu ni ufasiki, yani umetoka katika taa. Wa qitaluhu kufrun, kumtukana ni fasiki, lakini kupambana naye ukamuua basi ni ukafiri. Hadithi mutafaqun alayhi, sahihu al-Bukhari, kitabu al-imani, babu khawfi al-mu'min an yuhbata amaluhu, mlango unazungumzia hofu ya muumini kuporomoshwa au kufutwa matendo yake. Pia Sahihi Muslim, kitabu al-imani, babayani qawli nabi sallallahu alayhi wasallam, sibabu al-muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, hadithi nambari 64. Anasema fasibabu al-muslimi fusuqun, ama kumtukana muislamu ni ufasiki. Walam yakul ahadun min al-ulamai, na hakusema yote miongoni mwa wanachuoni, anna Yazida kharijun an millati al-islami, kwamba Yazidi moja kwa moja yeye ametoka kunako mila ya Kiislamu. Hapana kauli yote katika kauli ya wanachuoni ambayo inathibitisha hilo. Bal aktharu ma qila fi innahu fasiq, iliyosemwa sana ni kwamba ni fasik, haikusema kwamba yeye ametoka katika Uislamu. Wa hadha kama qulna mabniyu ala thubuti ma dhakaruhu anhu min fisqin, na hili kama tulivyozungumza kwamba limejengewa na kuthibitisha kama tulivyotajwa kuhusiana na yeye, tulivyosema kuhusiana na yeye, min fisqin, kwa na ufasiki ambao ulikuwa ukidaiwa na kusemwa. Wa hadha ilmuhu inda Allah tabaraka wa taala, na hili elimu yake hasa ipo kwa Allah tabaraka wa taala. Waislamu, kama tulivyosema, kipindi hichi kilichafuliwa sana na watu wamekuwa na uchochezi mkubwa sana, wakiwemo Mayahudi ambao walikuwa katika eneo lile la Madina wakiongozwa na kiongozi wa mkubwa Abdullah ibn Sabai. Kwa hiyo wale wote wenye fikra na mtazamo wa huyu As-Sabaiyuna wanaitwa. Kwa hivyo fitna nyingi zilitengenezwa kipindi hicho kigumu sana. Kwa hiyo waliosema kuna maili na lile kadha wa kadha, bado hapakuwa na ithibati ya ushahidi wa kweli kwamba hilo limethibiti kwake kafanya hivyo. Sasa kama hivyo hakuna ithibati ya moja kwa moja, ilmuhu inda Allahi tabaraka wa taala, elimu ya jambo hilo kwamba ni kweli, basi ipo kwa Allah tabaraka wa taala. Kweli au si kweli, ipo kwa Allah tabaraka wa taala. Bal innahu qad thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, lokuwepo imethibiti kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba yeye amesema, awwalu jaishin yaghzuna madinata Kaisara maghfurun lahum, jeshi la mwanzo ambalo litapambana katika mji wa Kaisar, jeshi hilo maghfurun lahum, jeshi hilo limesamehewa. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari fi sahihi kitabu al-Jihadi bab ma qila fi qitali ar-Rum, hadithi nambari 2924.
Wa kana hadha aljeishu biqiyadati Yazid ibn Muawiya, jeshi hili sasa ambalo Mtume kazungumza hadithi sahihi, jeshi la mwanzo kupambana katika mji wa Kaisar, huko kwa mfalme Kaisar, jeshi hilo maghfuru lahum, jeshi hilo limesamehewa. Kwa lipi wamesamehewa? Binadamu wale makosa yao walikuwa nayo huko wamesamehewa. Kwa kauli hiyo ameizungumza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ni sahihi. Sasa anasema mwandishi, wa kana hadha aljeishu, na jeshi hili ambalo lilikwenda kupambana katika mji wa Madina Kaisar, jeshi hili lilikuwa chini ya uongozi wa Yazid ibn Muawiya, walikuwa pamoja naye. Wayudhkaru annahu kana mahu min sadati sahaba, na inasemekana kwamba si peke yake, pamoja na yeye kulikuwa na baadhi ya maswahaba, baadhi ya maswahaba walikuwepo. Min sadati sahaba Ibn Umara, miongoni mwa hao masahaba watukufu ni Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Zubairi wa Abdullah ibn Abbas. Haulai min sadati sahaba ambao walikuwa katika jeshi hilo. Wa Abu Ayyuba, na pia Abu Ayyub alikuwemo. Wadhalika sana 49, ilikuwa ni mwaka wa 49 Hijria. Kwa hivyo ikiwa kauli hiyo imesemwa hivyo, Mtume Muhammad sallama amesema jeshi la mwanzo kwenda kupiga mji wa Kaisar, jeshi hilo limesamehewa, na Yazidi ni miongoni mwa hao walikuwa katika jeshi hilo, na yeye ndio alikuwa kiongozi mkuu wa jeshi hilo. Je, kauli ya kwamba amelaaniwa ina nafasi gani katika mazingira hayo? Sote Waislamu tuwe makini sana na mazingira haya, tutazame kwa makini mkubwa sana. Wallahi, na maneno ambayo wanachuoni wameyazungumza, akiwemo Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika fatawa yake, yeye anachokizungumza, sisi tusipendelee zaidi kuangalia nafsi zetu au ile nafsi yako namna inavyomchukia mtu mwingine, alafu ukajaribu kupitisha maamuzi kwa kuiangalia nafsi yako zaidi. Umepewa taarifa, umesikia alikuwa hivi, lakini huna ithibati, basi kuwa na msimamo wa kati. Huwezi kukataa wala huwezi kuthibitisha, basi kuwa na msimamo wa kati na kati. Na ndio Uislamu alwasat, ndio kauli ya kati na kati. Kuwa na msimamo, kuwa na wastani, kaa katikati. Katikati ni ipi? Aachiwe Allah tabaraka wa taala, yeye ndio yatawalla sarair, yeye ndio anajua siri. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, kama unasema alikuwa fasiki, je, hajatubia? Unajua hilo? Ulijui? Basi mwachie Mola mtukufu. Lakini kauli ya Mtume iko wazi hiyo, jeshi la mwanzo kwenda kupambana wamesamehewa. Kuna wengine kuchukua baadhi ya ziko aya ambazo zinazungumzia baadhi ya mazingira kwamba kuna wengine ikhtalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, kuna wengine katika hao wamechanganya, wana amali nzuri na wengine wana amali mbaya. Sasa je, huyu achukuliwe kweli ameingia kwenye jeshi hilo, lakini amechanganya na amali nyingine mbaya? Kwa hiyo anatolewa kwamba hadithi ya Mtume sahihi, hana tatizo, lakini amechanganya, ana mbivu na ana mbaya na nzuri. Kwa hiyo kama akachanganya, aya inasema kuna watu wamechanganya, lakini aya yenyewe ukiangalia bado imemaliza vizuri. Allah tabaraka wa taala huenda akawasamea, asallahu yatuba alaihim Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa rehma na ni mwingi wa kusamehe. Na asa ya Allah si kangu mimi na wewe. Asa an yatuba, manake Allah atawapokea toba yao, lakini tayari wamefanya kazi kubwa na hadithi ya Mtume thibiti. Kwa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yeye amezungumza hivyo, tuwe na wastani, tusiingie kulaani kwa sababu hatuna ushahidi wa haya ambayo tunayazungumza. Na huyu je, ipo kauli ya Allah mtume wake ambaye amesema tumlaani? Kama ipo kauli sawa, hamna kauli hiyo basi asilaaniwe. Na huyu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema amekuwa ni kiongozi katika viongozi wafalme ndani ya Uislamu, ameongoza, kuna mengi mazuri ameyafanya, mengi mazuri na mabaya binadamu kayafanya hapo. Lakini je, anastahili laana na yeye kafanya kazi yote hii akiongoza Uislamu, kwa maana Muislamu, kwa nini mlaani sasa? Kwa hiyo tusiingie kwenye kadhia ya kulaani, tutaingia katika bahari tusiyoiweza, tutaangamia sisi, kwa sababu unapomlaani mwenzio, kama laana ile si yake, inarejea kwa nani? Yarejea kwako wewe uliolani. Kwa hiyo ukimwambia mwenzio wewe kafiri, na kama si kafiri unakurejea kafiri wewe. Ukimlaani mwenzio kama asake laani na kurejea wewe. Sasa ili kuepuka hilo, basi tusiingie kwenye kadhia ya kulaani, tumwache na tumwachie Allah tabaraka wa taala, yeye ndo anajua siri sisi. Lakini pia Ibn Kathir naye amezungumza, Sheikh amemnukuu hapa kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, anasema Ibn Kathir, qad akhtaa Yazidu khata'an fahisha, amekosea Yazidi kosa baya sana, fi amrihi li amiri Muslim Uqba fi waqa'ati al-Harra, kwa amri yake aliyempa huyo Muslim Uqba fi waqa'ati al-Harra, katika ile tukio la Harra lilifanyika Madina, yeye ndiye alimpa amri, nenda kapambane nao. Ayubiha al-Madina thalatha ayami, alimpa ruhusa, alimpa agizo aende Madina akahalalishe kumwaga damu kwa watu wa pale kwa muda wa siku tatu katika eneo hilo. Ma man dhamma ila dhalika min qatli khalqin min asahaba wa abnaim, hiyo ilipelekea ikajumuisha kuuliwa miongoni mwa viumbe wengi miongoni mwa sahaba na watoto wao. Waliuliwa masahaba na watoto wao katika kipindi hicho. Kwa hiyo Ibn Kathir anasema hili ni kosa, hili kwake ni kosa, lakini bado hatuwezi kuingia kumlaani Yazidi kwa sababu kafanya kosa hili na mengine mengine mengi ameyafanya, na hili ni kwa sababu ya kiutawala. Kwa hiyo alitoa agizo, watu wakatekeleza. Kwa hiyo atapata jukumu kwa sababu yeye ndo alimpa amri Muslim ibn Aqi ibn Uqba katika tukio hilo, katika mazingira hayo. Na mara nyingi panahitajika sana busara kwenye uongozi na umakini mkubwa sana. Kinyume chake maana yake itakuwa ni hatari sana. Kwa hao walikataa kumtii, na yasemekana kwamba wakamteua mwingine awe ndio kiongozi badala ya Yazidi. Hilo ndio likawa ni tatizo, kwa sababu yule ni tayari ameshapewa uongozi kwamba aongoze. Haikuwa sahihi Waislamu kufanya hivyo hawa Madina katika mji huu katika kipindi hicho. Na hilo pia Sheikh Islam Taymiyyah ameashiria haikufaa kufanya hivyo, ni kosa akalifanya, lakini pia na wao haikufaa kufanya hivyo. Hadithi hiyo, maneno hayo yametolewa katika Siyar A'lami Nubala juzi ya 4 ukurasa wa 36. Ukirejea katika eneo hilo basi utayakuta maneno hayo. Fa khulasatul qawli, qawli summary, ufupisho wa maneno. Inna amrahu ila Allahi tabaraka wa taala, hakika jambo lake huyu bwana Yazid ibn Muawiya anaachiwa Allah tabaraka wa taala moja kwa moja. Wa huwa kama qala adh-Dhahabi, na ni kama vile alivyosema al-Imamu Dhahabi, la nasubuhu wala nuhibbuhu, sisi hatuwezi kumtukana wala hatumpi mapenzi hayo kwa kitendo alichokifanya hicho, lakini hatuwezi kumtukana, hatumungi mkono pa, lakini hatuwezi kumtukana.
Maneno haya ndio yaliyonukuliwa kwenye Siyar Alami Nubuwa. Haya mwanzo ya Ibn Kathiri, Albidaya wa Nihaya, juzu ya kwanza ukurasa 225. Ama haya sasa hivi khulasul qawli inna amrahu ila Allah tabaraka wa taala wa huwa kama qala adh-Dhahabi la tasna nasubbuhu wala nuhibbuhu, sisi hatumtukani kwa kitendo hicho ambacho kimefanyika na Ibn Kathir akinukuu kwa kuhalalisha kumwaga damu maswahaba na watoto wake, lakini pia hatumpendi kwa hilo katika hilo hata mara moja, lakini hatuwezi kumtukana. Na hii ndio kauli ya wastani kukaa nayo Muislamu kuliko kuingia katika kadhia moja kwa moja ya kuweza kumlaani. Inshallah. Naam, tumesema fa khulasul qawli anna amrahu, basi anna amrahu, ya kwamba jambo lake huyo bwana ila Allahi tabaraka wa taala, tunategemeza kwa Allah tabaraka wa taala. Wa huwa kama qala adh-Dhahabi la nasubuhu wala nuhibbuhu. Kauli ya wastani ni hiyo, tusimlani lakini tusiunge mkono jambo hilo, si jambo zuri ambalo lilifanyika la kuweza kuua baadhi ya maswahaba na watoto wake katika mji wa Madina, lakini hatuwezi kumlaani. Hii ni kauli ya kati na kati ambayo imenukuliwa na ndio msimamo ambao wameukamata Ahlus Sunna wal Jamaa. Taibu, kabla ya kuingia albabu thani, sehemu ya pili ambayo imejikita zaidi kuzungumzia juu ya adalatu sahaba radhiallahu ta'ala anhu warda, tutafika hapa, lakini nataka tuzungumze kadhia kidogo katika mwezi huu wa Muharram tuliokuwa nao, katika kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahil muharram wa afdal salati ba'da salati al-maktuba salatu al-layli. Alhadith sahihun. Katika hadithi hii ambayo Mtume anasema afdal siyam ba'da Ramadan shahrullahil muharram, funga bora baada ya Ramadhani ni funga ilikuwa ndani ya mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Hii idhafa ni idhafa tashrif, ni idhafa ya utukufu na fadhila ambazo ziko ndani ya huu mwezi wa Muharram. Kama tunavyojua, maeneo na siku zinapewa hadhi ya pekee. Kuna kitu ambacho kipo kimesababisha kutokea hali hiyo. Miongoni mwa upekee wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba ndio mwezi ambao imeshushwa Qur'ani tukufu ndani ya mwezi wa Ramadhani, na ndipo tukafaradhishwa funga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Usiku wenye cheo ni ile siku ambayo Qur'ani imeteremshwa, kwa hiyo ikapata sherifu kubwa mwezi huo, na hata funga ndani ya mwezi huo ikawa ni yake Allah. Funga zote, ibada zote ni zako, lakini siyamu ni yake, na yeye ndio mlipaji. Lakini ukija katika ardhi tukufu ya Maka, utukufu wa haramu iliyopatikana ndani ya Maka ni kwa sababu ya Al-Kaaba ambayo iko pale, imesababisha Maka kuwa tukufu. Kadhalika Madina, Mtume salama ndio aliyekwenda pale akajenga Masjid Nabawi pale, Madina ikapata haram kwa sababu ya mazingira hayo. Na huu mwezi wa Muharram umepewa idhafa ya tashrifu hiyo. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo mimi na wewe nimependa nividokeze kiasi kwa ufupi katika muda huu mchache kabla ya kuhitimisha darasa yetu. Moja, tulisema kwamba miongoni mwa sababu za kupewa au kufunga mwezi huu wa Muharram, yaumu Ashura, Ambayo hii ibada hii ilikuwa mwanzo Mtume sama akiifunga katika hali ya ulazima faradhi, kabla ya kufaradhishwa funga ya Ramadhani. Ilikuwa akifunga bali faradhi. Ndani ya mwezi huo ilitokezea tukio ambalo Abdullah ibn Abbas alizungumza kwamba Mayahudi walikuwa wakifunga mwezi huo, mwezi 10. Walipoulizwa Mayahudi kwamba sababu kubwa Musa aliokolewa kutoka kwa Firauna, yeye na watu wake Musa katika siku hiyo, na ndio siku aliangamizwa Firauna siku hiyo. Kwa Musa akafunga kwa kumshukuru Mola mtukufu. Lakini mwezi wa Muharram, na ndio mwezi ambao mwezi wa kwanza wa Kiislamu umeteuliwa huo, kwa sababu hijra ya Mtume Muhammad sallama ilianza ndani ya mwezi wa Muharram. Tuunganishe kidogo hapa. Tukirudi kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, Nabii Musa alipokuwa akisogea, ameamrishwa na Allah atoke pale alipo, na jeshi la Firauna linamfuata nyuma kwa spidi kubwa. Anaondoka, anakwenda zake sehemu inayofuata, hajui masi ya Mungu, anakutana na bahari. Lakini yeye anafuata amri Allah tu. Wafuasi wake wakamwambia Musa, inna la mudrakun, sisi tunakamatwa hivi sasa, jamaa hawa wanakuja kwa spidi kubwa, kwa hiyo bahari ndio hiyo hapo hiyo, sisi muda wote sasa hivi tunakamatwa, jamaa wanatuwai hawa, tunafanyaje Musa? Kauli aliyejibu Nabii Musa alayhi salatu wasalam ni kauli ya ujasiri iliyojawa imani na yakini kwa Mola mtukufu. Wallahi hakuwa anajua kitachotokezea baada ya hapo, lakini yeye alitoa kauli kwenye moyo wake ambayo inathibitisha yeye ni nani, ana imani gani tofauti na wale, anafanya kazi ya nani, inathibitisha hivyo. Musa akasema kalla, jamani, ondosheni itikadi hiyo kwamba ondosheni hofu hiyo, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika Allah yuko pamoja nami, ataniongoza. Nini cha kufanya? Tulieni, ondosha hofu. Na hivi ndivyo inavyopaswa. Miongoni mwa sifa za kiongozi anayesimamia majukumu ya Kiislamu, basi inampasa awe na sifa kama hii, mbali na elimu yake, lakini awe na yakini. Yakini inaweza kumpa ujasiri na uthubutu na kuwa na subira ya hali ya juu. Kukosa kwa yakini kwa Uislamu katika zama za leo, hatuna busara, hatuna subira, alimradi mashaka. Yakini, inna ma'i ya rabbi, kwa utulivu mkubwa, mimi na Mola ataniongoza, ondosheni hofu. Naam, Allah tabaraka wa taala amengojea wale Firauna na majeshi lake wasogee waone. Pale pale nampa amri Musa, piga bahari. Musa anaipiga bahari, bahari ile ikaachana. Fakana qatudil azim, bahari imekuwa kama kijabali kikubwa, imekaa pembeni. Musa anapita huku huku, imeachana, anapita katikati, mlima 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 maji, anapita katikati. Nabii Musa anavuka kwenda ng'ambo, anamaliza ng'ambo Musa na wafuasi wake. Firauni naye anaanza kuingia kumfuata Musa kule, anakwenda. Huyu ni Allah tabaraka wa taala, anachunga tu, anamuingiza tu, hajui. Firauni anaingia, anamalizika na watu wake kule anakomalizikia bahari inajiziba, anataka kutoka pia ikajiziba, imeanza anakotoka inamalizia anakokwenda. Akajikuta sasa yeye yupo katikati ya vilima viwili vya maji, maji yanamzunguka, haya yanakuja kumfunika maji, anaona mwenyewe kwa macho yake. Hapo ndipo Firauna anapoinua sasa kauli yake, si kumwamini Mola, kauli ya kuangamia. Ile kuangamia ndio kunakomfanya yeye sasa aamini kama anavyoamini Musa. Anatoa shahada, si kwa sababu anayakini kwa Mola mtukufu, anamkubali Mola, Mazingira aliyojitokeza hana tena njia ya kuokoka. Huko nyuma alikuwa anategemea majeshi yake, nguvu yake, elimu yake. Pale imekuwa hana tena jeshi yake na yeye wote wanazama, hakuna kumtetea. Kwa hiyo hana jinsi, aamini, amwamini Musa ili tu aokoke pale. Ndivyo ilivyokuwa Bani Israeli. Wanaamini tu jambo litoke lile, likishatoka wanarejea vile vile. Allah asema alana waqad asaita min qablu, sasa hivi ushaasi huko ndo sasa hivi unasema hatuna kwenda zako. Al-yawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo utakuwa wewe utabakia hapa, itakuwa ni dalili kwa wanaofuata wajue. Kwa hiyo chukua hapa yakini ya Nabii Musa kwa Mola wake, hajui itakuwaje, na jamaa wanakuja silaha wamejipanga na wanakuja kuwamaliza hawa, maanake wana bahari ile pale, watakwenda wapi? Tukawamalize. Wanakuja kwa spidi kubwa, lakini Musa anasema inna ma'i rabbi sayahdin, athiqatun billah, kumwamini Allah kweli kweli. Yakini imempa tawakkuli ya kweli kwa Allah, ustamilivu na utulivu wa hali ya juu. Musa akaokolewa. Sababu Waislamu, nataka eleweke, sababu ni ile uyakini na usahihi wa imani yake na ile ikhlasi yake kwa ajili ya Mola katika kazi ile, ndiyo msingi mkubwa wa mafanikio. Rudi kwa Mtume wetu Muhammad sallama, anatoka zake Maka kuja Madina, wanahama anakuja Madina. Mtume sallama anatengeneza mazingira waelewe Waislamu tunakwenda kufanya nini, lengo ni nini. Tunataka sheria ya Mola, sisi viumbe hapa duniani waishi kwa uadilifu, sheria ya Allah ndio itawale, lakini nafasi hii hapewi kila mmoja. Kwa hiyo anasafisha, anayekwenda kule anaenda kwa njia gani? Mtume salama akaweka bayana, kila anayehama ahame, lakini misingi ya kuhama ni ipi? Akasema Mtume salama, hadithi ambayo inazungumza Abdullah Umar ibn Khattab, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratu ila Allahi wa rasuli fahijratu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratu lidunya yusibu amratan nikiwa fahijratu ila ma hajara ilayhi. Angalia sasa, matendo yanaambatanishwa na nia. Usiondoke kinyume na nia hii, utatuharibia, hutufai, safari haikufai. Yule ambaye anaondoka hapa kwenda Madina kwa ajili ya Allah na mtume wake, hafati raha Madina, haendi kuenjoy Madina, anakwenda kwa uchungu wa dini ya Allah kwa ajili ya Allah mtume wake, dhamira yake ndio hii, anaacha makazi yake anayapenda, basi Mungu atamlipa kwa hilo. Tutafanikiwa. Viongozi wanaona nini kinachojiri mbele, mikakati ipo, mpango ipo. Kwa hiyo unatakiwa utekeleze yale malengo. Wanaondoka Waislamu kwa dhamira hii, kwa malengo haya. Hata Mtume Salama na Bakari wako ndani ya pango, jamaa wamejitoka huko, walikuwa jamaa majasiri Makureishi, wanajua watafiti wazuri, wanajua namna ya kufuatilia mpaka pangoni wamefika, wanawachungulia, wanaona, yani wao na wale Mtume na Bakari wanawaona, lakini wao hawaoni. Lakini Bakari anamwambia Mtume Salama, vipi? Anaambia tulia, la tahzan, Abubakari usihuzunike, inna Allaha maana, Allah yuko pamoja na sisi. Inna Allaha maana, inna ma'i rabbi. Kwa Musa inna ma'i rabbi, kwa hapa inna Allaha maana. Imani ya Abu Bakari, imani ya Mtume, imani ya wale wote waliohama kwenda Madina kutoka Maka, wote walikuwa na yakini kwa Mola mtukufu. Maana inna Allaha maana. Hawajui yatatokezea mbele ya wale watarajia, lakini wana yakini kwa Mola, wanachokifanya kitu gani na watafikia. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tashrif kama ilivyokuwa maneno mengi, ile yakini, tauhidi ya kweli kwa Mola mtukufu, ikhlas kweli ndiyo inayopelekea mwezi huu kuwa na hadhi hiyo. Sisi tujikumbushe na sisi tujisahihishe, tujiangalie. Na ndio maana wakaamua tarehe Islamu ianze mwezi wa Muharram, tujisahihishe Uislamu, tumekosea wapi, nini cha kufanya kufikia kwenye sehemu sahihi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin Hata yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadili kwa watu mpaka sisi wenyewe tuna dhamira kweli ya mabadiliko, tuna dhamira kweli kuwa katika mazingira mazuri, au tunasema mdomoni lakini upendi mabaya uliokuwa nao ya kutoka, na kama lazima yawepo ile raha raha ya ujambazi na wizi wizi, uongo, nataka bado endelee kuwa nayo, afu unataka Uislamu wapi na wapi? Haipo. Lazima haya wewe mwenyewe ukubali, kila mmoja akubali, afu tuendelee na safari. Haikuwa hii ni ngumu. Ndugu zangu, nusra ni ya Allah. Ushindi hakuna sababu ukasema mimi nimeshinda kwa sababu na elimu kubwa. Waislamu leo tunajifaharisha kwa elimu zaidi, kwamba na elimu nashinda tu. Hapana. Au kwa sababu wewe una nguvu au una mali nyingi, una afya nzuri, mimi nitashinda. Muislamu hatakiwi kuziamini asbabu, amwamini Mola mtukufu ambaye ameziweka hizo asbabu, kama walivyoamini hawa katika matukio haya. Hawakuamini asbabu, walimwamini Allah tabaraka wa taala ambaye nimeweka sababu. Allah anasema waman nasru illa min indillahi al-azizil hakim, hakuna ushindi ila kutoka kwa Allah ambaye yeye al-Azizi, ana nguvu ambazo hajakopeshwa, ni zake oriji, ni mwenye nguvu asiyeshindwa katika nguvu zake, mwenye uwezo asiyewezwa, mwenye maamuzi asiingilia wakati katika maamuzi yake, ni Allah tabaraka wa taala Al-Aziz. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ameshaandika nitashinda mimi na mitume yangu. Yeye ana nguvu zake mwenyewe, wewe nguvu umepewa na Allah. Vote utakavyomiliki umepewa na Allah, hakuna njia nyingine yote, lakini Allah mwenyewe ndo zake. Tena Al-Qawiyul Aziz. Katika suratu Mu'min au Ghafir aya 51 mpaka 52, kuanzia aya 51 Allah anasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, sisi tuwanusuru mitume wetu katika uhai huu wa dunia, na sio tu mitume, hata walioamini. Useme kadheni ya mtume peke yake, pengine Musa au nabii, hata walioamini kama wako vyema katika imani zao wasiyumbishwe na kafiri vyovyote awavyo. Nguvu atakayekuwa nayo isimtishe. Adam tazahazuhi mahma fala lada, yani sisi kuto kuyumba kadiri utakavyofanya maadui, usitikisike. Wewe unaye Mungu, unaye Allah. Kwa hiyo Allah amesema nitawanusuru mitume wangu na walioamini hapa duniani, wa yauma yaqumu al-ashhad, na siku ya kiyama ambapo Allah tabaraka wa taala atasimamisha ushahidi kwa mambo yote. Hutokuwa na njia ya kujitetea hata siku moja. Lakini wale waumini Allah atawapa nusura hata siku hiyo mbele ya Allah tabaraka, katika siku ngumu. Yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum, siku hiyo madhalimu wale wote ambao wamedhulumu nafsi zao. Tazama, imetumika dhalimu, mimi na wewe tunaweza kuwa madhalimu, Waislamu kimadhalimu. Tunajua haki lakini hatutekelezi haki. Sasa siku hiyo madhalimu udhuru wao hautowanufaisha, hautokuwa na maslahi na wao. Wala humul la'natu, bali watakuwa katika laana ya Allah tabaraka wa taala. Wala humus su'ud dari, na watakuwa katika makazi mabaya sana siku ya kiyama. Waislamu, Allah anasema dhakirhum bi ayami la, watu tukumbushane kupitia masiku ya Allah. Miongoni mwa hayo katika mwezi wa Muharram tunajifunza mengi sana ambayo mimi na wewe tujisahihishe kupitia matukio haya. Hijra ndani ya mwezi huu, lakini tukio la Nabii Musa katika mwezi huu, mwezi 10, tujifunze sana. Na ndio mwezi ambao pia aliuliwa mjukuu wa Mtume Salama katika mwezi huu. Yote hayo yanajumuisha ni kipindi kigumu cha jihadi, lakini pia kipindi kigumu cha nusra ya Allah tabaraka kwa mitume wake na waja wake wema. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe ithibati na imani hii ya mitume Na sisi tuishi katika dunia hii aliyokuwa tumeridhiwa na Allah tabaraka wa taala, sisi iwe ni sababu ya umma kutengenea. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair.